أستقيم من الخطايا، وقد أقبلت ألتمس الطبيبا. أنا العبد الشريد ظلمت نفسي، وقد وافيت بابكم منيبا. أنا العبد الشريد ظلمت نفسي، وقد وافيت بابكم منيبا.
أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب.
Subhanahu wa ta'ala, na kumtakia rehma Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama ada, huwa tukianza kwanza kwa kusherehesha na kuzungumza machache ambayo kwamba yatukumbusha sisi na akhira, ambayo haya ndiyo malengo ya hii ni Tabaraka. Tabaraka kutoka mwanzo mpaka mwisho, ukiipeleleza utaona kwamba mwenyewe yuwajaribu kutukumbusha na kututoa katika hizi ladha za dunia na kutupeleka na kutukumbusha na akhira, ya kwamba ishi utakapokuishi katika dunia hii, kaa namna utakavyokukaa na namna utakavyokuiona dunia ni mzuri, lakini jua, ukijua kwamba kuna siku utaondoka na utakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na utaulizwa na kila kitu. Jana kama mukaddima tulizungumza masala ambayo kwamba yafungamana na mauti, na kwamba kila mmoja katika dunia hii ni jua kwamba na yeye ana siku yake. Hakuna mtu ambaye kwamba ana tikiti ya kwamba yeye ataishi maisha dunia hii. Ishi utakapokujua, lakini iko siku moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutoa katika ulimwengu hunu na atakupeleka katika ulimwengu wa kaburi, na atakutoa kaburini akupeleke kwenye hisabu, akuulize moja baada ya nyingine kwa yale ambayo kwamba wayafanya katika dunia hii. Kwa hiyo leo katika kukumbushana masala ambayo kwamba yafungamana na akhira yetu, baada ya kuzungumza jana masala ya mauti, ni kwamba mwanadamu baada ya kufa utakwenda kuingizwa kwenye kaburi. Pale kwenye kaburi ile inaitwa ni alamul barzakh, ndiyo ulimwengu wa katikati, ambao kwamba ulimwengu wa barzakh ndio unaotofautisha baina ya ulimwengu wa duniani na ulimwengu wa akhira. Hata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika baadhi ya wanazuoni walikuwa wakimuita kwamba Mtume huwa al-barzakh, manake wamaanisha kwamba Mtume yuko katikati baina ya waja na baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani mwanadamu ikiwa ataka haja kwa Mwenyezi Mungu, basi yapendekezwa kwamba hapa katikati apite kwa nani? Apite kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ili iwe rahisi kwake yeye kutakabaliwa yale maombi yake na ile dua yake. Ndio maana wanazuoni wakamuita Mtume kwamba yeye ni barzakh. Kwa hiyo barzakh ni yale maisha ya katikati ambayo kwamba yatofautisha baina ya dunia na baina ya nini? Ya akhira. Haya maisha ya barzakh, manake haya yote ni mapitio. Utakapokuwa duniani hapa kuna mambo yake, na ukitoka hapo ukiingia kaburini, kaburini kuna mambo yake. Utakapokutoka kaburini ukifufuliwa, nayo kuna nini? Kuna mambo yake. Leo nataka kueleza masala ambayo kwamba yafungamana na pale kwenye alamul barzakh, kabla hatujaingia kwenye kueleza alama za kiyama. Wanazuoni watuambia pale unapoingia kaburini kuna kitu chaitwa dhaghtatul qabr, yani ile kaburi Ina sampuli ya kumbana yule mwanadamu. Ikiwa itakuwa wewe duniani ulikuwa mwema, duniani ulikuwa ni mtu mzuri, basi kaburi haina shida na wewe, fabiha wa ni'ma. Lakini ikiwa duniani una makosa ya hapa na pale, basi pale kaburini pia wanazuoni watuambia kuna kitu chaitwa dhaghtatul qabri, yani ile kaburi itakuwa wewe yafanya nini? Ya kubana. Sasa wanazuoni wajaribu kutueleza baadhi ya mambo ambayo kwamba mwanadamu ukiyaepuka hutopatikana na ile mbano wa kaburi. Na sisi maal asafi shadid, mengi ni mambo ambayo kwamba tufanya nini? Tuyafanya maal asafi shadid. Kwa hiyo leo nataka kugusa mambo kama mawili matatu ambayo kwamba mwanadamu ukiyaepuka mambo kama haya yaweza kukusaidia wewe usipatikane na ule mbano wa nini? Na mbano wa kaburi utakapokuzikwa. Wanazuoni watuambia jambo la kwanza ni masala yanayofungamana na mikojo. Sisi maal asafi shadid, waweza kuwapita barabarani ukamwona mtu mwenyewe hata habari wa kujua barabarani, hujui atumia kitu gani cha kujitahirisha, hujui afanya namna gani. Haya ni mambo ambayo kwamba tuyafanya, tuyaona mambo ya kawaida, lakini yana hatari kubwa. Masala ya tahara, Mtume atuambia aktharu adhabi alqabri min albawl, wingi wa adhabu wa kaburi yatokezea na mtu kuto kujitunga na mikojo. Kila ukikojoa wewe ikawa hujitahirishi kwa namna inavyotakiwa. Na mara nyingi hutokezea kwa mtu kukojoa barabarani, kwa sababu barabarani pale hauna vitu vya kutahirishia wewe, mpaka utafute ikiwa ni mawe. Na mara nyingi wafanya mambo kama haya ni watu ambao kwamba hawana mizani za akhlaq. Huwezi wewe kama ni mtu mustaqim kweli usimame barabarani namna hii ikawa utajitahirisha vipi? Sasa kule kutokujali wewe kwa mambo kama haya, haya ni mambo ambayo kwamba yaweza kukusababishia wewe kufanya nini? Kubanwa na kaburi siku ambayo kwamba utaingizwa pale kaburini. Kwa hiyo tujitahidini tuweze kujitahirisha kwa namna inavyotakiwa, ili tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie sahali. Haya si mambo madogo. Wengine wakisikia waona kama ni kitu cha mchezo. Dhaghtatul qabri maana yake ni kitu cha kutia dhiki pale kaburini wewe. Na wewe huku duniani ulikuwa waona kama ile ni shortcut, waona ni jambo la haraka, mimi nitapenya tu hapa nikojoa nende zangu. Ile kufanya namna ile, lakini matokeo yake yanakuwa ni makubwa kesha mbeleni. Wanazuoni wakatuambia katika jambo ambalo kwamba laweza kukusaidia wewe usipatwe na mbano wa kaburi ni masala yanayofungamana na ghaiba, kusengenya. Kusengenya pia si kitu kizuri. Ukaketi wewe mahala ikawa kazi yako ni kumsema huyu na kumzungumza yule, yule ni kadhaa. Wanazuoni watuambia ghaiba ni katika masala ambayo kwamba yatakusababishia matatizo kaburini. Ukiingia kaburini pale, ule mbano wa kaburi waweza ukakufanya wewe ukapata tabu pale kaburini, wewe ukionekana kwamba huku wafanya nini? Wafanya starehe. Maana yake ile kumzungumza mwenzako na kumsengenya. Qur'ani yatuambiaje? Mwenyezi Mungu atuambia ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan. Wewe kila unapoketi ukisengenya ni kana kwamba waila ile nyama ya nani? Ya Muislamu mwenzako, tena alokuwa ni mfu. Je, yafaa namna hiyo? Wewe ni wapenda wewe upewe ile nyama ya Muislamu mwenzako au ya mwanadamu mwenzako ikawa ile hajakuwa ni mfu? Sasa kila unaposengenya wewe, basi na wewe kana kwamba wala nyama ya nani? Nyama ya binadamu. Kwa hiyo tayari kutosha kwamba aya hii ni kwamba ghaiba si kitu kizuri. Na pia ukikithirisha mambo kama haya, ndiyo ambayo kwamba siku ya kiyama atatufanya nini? Yatatufanya sisi tupate hasara na tupate mbano wa kaburini pale. Haya ni mambo ambayo kwamba yako sana. Mara nyingi waweza watu ikawa wameingia kwenye masemina, kwenye mawarsha. Pale ni mahala watu wameingia kwenye semina, tuzungumzeni haya. Baada ya pale watu wakitoka nje, yule mimi nilikuwa ni mjibu yule. Lakini kwa nini ile semina iko pale, watu wazungumze, kila mmoja aseme lake. Kwa nini usizungumze wakati ule mpaka ukitoka nje ndio ukaanza Maneno kwamba yule alikuwa ni mjibu, ilikuwa ni mfanye kadhaa. Huo si ujasiri, hiyo ni kuwa wewe si mkweli. Kwa hiyo ujitahidi kadri unavyoweza. Ikiwa una tatizo na mwenzako, basi huna haja kumsengenya, mfuate mwenzako, zungumza naye kwa uzuri, bwana ni hivi na hivi na hivi. Lakini ukiketi kando kando, haya ni mambo ambayo kwamba yaweza kukupeleka katika nini? Katika mbano wa kaburi. Jambo la tatu la mwisho, wanazuoni watuambia hili zaidi la wahusu wanaume, haliwahusu wanawake. Wanazuoni watuambia kwamba katika mambo ambayo kwamba yasababisha mbano wa kaburi ni mwanamume kumhama mke wake kitandani. Yaani mara nyingi hili suala huwa lafungamana, wanawake ndio mara nyingi huwa wakipewa dharubu kama hizi. Kuna riwaya yatuambia ile kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la'ana Allahu almusawwifat, Mwenyezi Mungu amewalaani wale wanawake wenye kufanya nini? Taswif. Yani mume ameketi yuko kitandani wamngojea yeye, mara shika fagio, mara fanya hili, mara fanya hili, mpaka yule mume akilala, basi utalaaniwa wewe mwanamke mpaka mume atakapokufanya nini? Atakapokuamka. Mpaka wanawake wakawa wakali. Basi ni sisi tu la, na wanaume pia lao na yao. Na mwanamume pia wanazoona tuambia, lau atamuhama mke wake bila ya sababu ya maana, uwe tu basi wewe pengine umemili upande wa pili, una mke wa pili na watatu, mwingine wote umewaata kama muallaqat. Wanazuoni watuambia hali kama hii ni pia yasababisha kupata dhiki za kaburi utakapokuzikwa. Ikiwa Mungu amekujalia una wake wawili watatu, timiza haki zao. Usifanye kama namna ile, manake ukamuhama huyu ukawa ajiona kama kwamba ni mtu yuko yuko tu, lakini hajielewi. Wamuhama mke wako huyu karibu na yeye. Haya kwa wanaume ni mambo ambayo kwamba yaweza yakasababisha mbano wa nini? Mbano wa kaburi. Hata katika kisa cha Saad bin Muadh, kisa maarufu, mmoja katika masahaba wa Mtume, siku alipozikwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam awaambia masahaba, muombeeni Mungu Saad bin Muadh kwa sababu kidogo aweza kupata tabu kaburini, kwa sababu alikuwa kidogo ana utesi na nani? Na mke wake. Muombeeni Mungu inshallah, kwa sababu mambo kama haya ndiyo ambayo kwamba hufanya mtu kidogo akapata tabu wapi? Pale kaburini. Tukija katika mada yetu, katika alama za kiyama, mada ambayo kwamba alikuwa tumeianza jana, tumeeleza jana kwamba alama za kiyama, cha kwanza ilikuwa ni kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Moja katika alama za kiyama ni kutumilizwa Mtume, na tukaeleza ile hadithi ya Mtume, bu'ithu ana was-sa'atu kahatain. Tukaeleza kwamba moja katika alama za kiyama ni kudhihiri Yajuj wa Majuj. Leo katika moja ya dalili za kuonesha kwamba alama iliyo karibu ni kuteremka Nabii Allah Isa alayhi salam. Sisi katika itikadi yetu tuitakidi kwamba Nabii Allah Isa alayhi salam hakufa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya nini? Alimtukua, bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Mwenyezi Mungu alimwenua akampeleka mbinguni. Yule ambaye kwamba waliomuua hapa amefananishwa tu na wao. Wao wamefikiri wamemuua Yesu, kumbe si nani? Kumbe si Yesu. Yesu mwenyewe yuko kwa nani? Ambaye ni Nabii Allah Isa kwetu sisi, yuko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba katika moja ya alama za kiyama kwamba zakaribia, Nabii Allah Isa alayhi salam atarudi katika dunia hii, na wakati atakapokuwa amerudi atakuwa al-Imamu al-Mahdi, na yeye yuko wapi? Yeye ndio wakati wake ambao kwamba amedhihiri, ametawala ulimwengu. Kwa hiyo ikhtilafi za ulama, baadhi ya ulama wasema amezaliwa, wengine wasema kwamba bado hajazaliwa, lakini iwe itakapokuwa ni kwamba wakati Nabii Allah Isa aliwashuka na al-Imamu al-Mahdi atakuwa yuko wapi? Atakuwa tayari amedhihiri, yuko hapa duniani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa na hikma yake ya hali ya juu, alikuwa na hikma ya hali ya juu kwa jambo kama hili, kwa sababu Wasema kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa ataka awaoneshe hawa watu waliokuwa katika dunia hii ni nini maana ya uadilifu. Ni nini maana ya sisi leo tuishi katika dunia tunaona namna ya hali ilivyo, namna ya mambo yanavyokwenda, ufisadi, dhulma, kila mahali watu walia. Na haya ni mambo ambayo kwamba yako wazi, mabei ya vitu yapanda madukani na nini. Haya yote yatokezea ni kwa sababu tu ya kukosekana uadilifu. Kwa sababu si kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuleta hapa tupate shida bwana, la. Mwenyezi Mungu ametuleta na kila mmoja amempangia riziki yake, lakini kuna baadhi ya watu wao wataka kuzitukua riziki zao na za wenzao. Lakini kana kwamba lau ungekuwa kuna uadilifu, hakuna mtu ambaye kwamba ashtakia njaa. Na haya yamethubutu wakati wa Umar ibn Abdul Aziz. Huyu ni mmoja katika makhulafai waliopita nyuma. Wakati wake wanazuoni watuambia kwamba ilikuwa hakuna mtu anayeliandawa, mpaka wengine wakamfikisha kwamba ni khalifa wangapi? Ni khalifa watano, na yeye amekuja baada ya khalifa wanne, amekuja baada ya miaka 100. Lakini kwa namna alivyokuwa mwadilifu mpaka wanazuoni wakamuita al-Khalifatul Khamis. Wakati wake alikuwa mwadilifu, alikuwa kila jambo ameliweka mahala pake. Wanazuoni watuambia hata binadamu hata wanyama walikuwa wana nini? Walikuwa wana raha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia na yeye ilikuwa ana wakati wake ameupanga kwamba wakati huu utakuja, dunia hii yote itafanya nini? Itamilikiwa na uadilifu, sio sehemu moja. Maanake haya Umar ibn Abdul Aziz pengine mtasema ilikuwa ni sehemu fulani ya dunia, si ardhi yote. Lakini hiyo Mwenyezi Mungu ni ahadi ameiweka, ni kwamba dunia mzima. Na hii ni kwa nafsi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia, walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-ardha yarithuha ibadi as-salihun. Hii ni kitabu Mwenyezi Mungu ashasema na kwamba amefaridhiwa kutapita wakati, wakati hono ardhi hii itakuwa yapelekwa na waja wa Mwenyezi Mungu waliokuwa nani? Waliokuwa wamesuluhi, ambao kwamba wanazuoni watuambia huu ndio utakuwa ni wakati wa kuteremka Nabii Allah Isa, na itakuwa ni wakati wa nani? Wa al-Imam al-Mahdi. Qur'ani yatuambia anna al-ardha, ardhi nzima, si kwamba itakuwa ni sehemu fulani tu, ardhi yote itakuwa kumejaa uadilifu. Aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia, wanuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ardi wanaj'alahum a'imma wanaj'alahum alwarithin. Wale ambao kwamba walikuwa ni madhaifu, itakuja siku moja Mwenyezi Mungu atawapa izza kabla ya kutoka katika hii dunia. Dunia itaenea uadilifu kila mahali, hakuna mtu ambaye kwamba atafanya nini, atakuwa yuwalia katika dunia hii. Wanazuoni wakatuambia zama hizi ni zama za huyu kuteremka Nabii Allah Isa na ni zama za nani? Za al-Imam al-Mahdi. Kumalizia, wanazuoni kawauliza kwa nini mwenye kuteremka alikuwa Nabii Allah Isa na si mwingine yoyote? Wanazuoni wakatuambia wao wenyewe ya kwamba ni kwa sababu Nabii Allah Isa yuwaja kuwaelekeza hawa ndugu zetu, kwa sababu dini ya Kikristo ndio dini iliyotawala katika ulimwengu wetu baada ya kutoa Uislamu, ni dini ya Kikristo. Sasa Nabii Allah Isa Mwenyezi Mungu atamteremsha ili kuwatanabaisha ndugu zetu, jamanini, mimi ndio huyo Yesu, kwa nyinyi mwamfuata Yesu, Yesu ni mimi. Kwa hiyo huko mliko siko mimi mwenyewe, niko wapi? Niko huku. Ataongoka yule ambaye kwamba ataongoka, na yule ambaye kwamba atakuwa si wa kuongoka ni yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie, kesho tutaendelea na alama nyingine. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.